Wengine unaona kila mahali wanaenda, wakienda kanisani ni siasa, na siasa zao ni siasa za matusi. Si mmesikia siasa chafu za matusi na chuki na hasira nyingi? Sisi tunasema group sasa Kenya tumedhihirisha ni mbili. Kuna hii group ambayo inaongozwa na William Ruto na Profesa Kithure Kindiki, group ambayo kazi yetu ni kuangalia na kuzingatia mambo ya wananchi, ya maendeleo yao na kuboresha maisha yao. Kuna ile group ingine ambayo kazi yao ni hasira, chuki, ukabila, migawanyiko, madharau ya jamii zingine, na wale hata kiongozi hawana. Mimi nimewasikiza kila mahali wanaenda wanasema United Opposition tukikubaliana, ati sijui kuwe ni mimi, wengine watanisupport. Mwingine akienda kwa chama yake anasema tukikubaliana ikuwe ni mimi, nauliza wengine wanisupport. Wale hawana kiongozi, hawana sera, kitu wako nayo ni matusi, ukabila na chuki. Sisi tuko na kiongozi anaitwa William, naibu wake anaitwa nani? Profesa Kithure Kindiki. Ati anaitwa Fire na Noma. Kindiki ni noma, sio noma? Fire si fire?
Fire.
Ni noma si noma? Si ndio huyu profesa? Huyu profesa mkimsikiza kila mahali anaongea, hana hasira na mtu, hana ukabila, hana chuki, na anajua viongozi wengine wanafaa kuheshimiwa. Si huyu ni kiongozi jameni? Sasa ukiangalia ile timu yenye haina kiongozi, haina sera, kazi yao ni ukabila, kazi yao ni chuki, kazi yao ni hasira, kazi yao ni uchochezi. Na uangalie hii timu ambayo iko na kiongozi ambaye ni rais wa Kenya na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, na wako na jamii mzima ya viongozi ambao hawana ukabila. Hata tukifika huko kwa uchaguzi, mnaona ni timu gani itashinda? Ni hii ya tutam ama ni wale wa ukabila? Ni sisi watu ya tutam. Na hii tutam yetu hatusemi tutam ili tu tuseme maneno ya kisiasa. Tunasema tutam, hizo barabara zenyu mpaka ya kwenda Moi Ndabi ijengwe ikamilike, mufikishe chakula yenyu sokoni.